Ndugu viongozi, ndugu wasanii, serikali imeweza kusimamia mabadiliko ya sera, mabadiliko ya sheria, lakini na kanuni zake vile vile ili kuleta ufanisi zaidi. Sheria namba 3 ya Baraza la Sanaa ya mwaka 1983 kama wengi mjuavyo, imefanyiwa marekebisho na kuanzishwa sheria mpya namba 7 ya mwaka 2015. Sheria hii imetoa uwezo wa kuanzisha Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu na Utamaduni. Mabadiliko haya yamelenga katika kuimarisha utendaji wa taasisi hiyo ili kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wasanii, kwa kuweza kuwaendeleza kwa mujibu wa sheria. Nataka nimshukuru sana mwenyekiti wa baraza hili Bi Mariam Hamdan na baraza lake kwa kufanya kazi nzuri sana na kwa weledi katika kusimamia ubora wa kazi za sanaa na filamu hapa Zanzibar, na wanasimamia sanaa hizo na filamu hizo kwa mujibu wa mila zetu, desturi zetu na silka zetu. Hata hivyo, naomba sana waendelee kuifanya kazi hiyo kwa bidii zaidi na wahakikishe kuwa wanaitumia sheria iliyopo katika kuzuia filamu na kazi zote zile ambazo zisizokidhi viwango na vigezo katika jamii yetu. Nafahamu baadhi ya filamu hizi hazikidhi vigezo, seuze viwango, nyingine hazifai kuonyeshwa hata mbele ya watu. Kwa hivyo sensa ya filamu hizi lazima ifanywe nchi zote duniani. Mambo haya mengine hayaoneshwi bila ya kuchunguzwa na kupata kibali, na sisi tunafanya hivyo hivyo. Nasisitiza baraza liendelee kufanya kazi hii bila ya hofu, bila ya woga, kwani tunajenga mila na tamaduni zetu katika utaratibu mzima huo wa kufanya sensa. Lakini napenda vile vile nikuhakikishieni kwamba serikali yenu inatambua changamoto mbalimbali zinazokabilini wasanii wetu. Serikali hii imechaguliwa na nyinyi wenyewe wananchi kwa ajili ya kukutumikieni wananchi, na kwa hivyo tunazifahamu changamoto zinazokabilini. Nataka nikuhakikishieni kwamba serikali iko pamoja na nyinyi wasanii wote. Na leo kupitia taarifa iliyosomewa hapa na mwakilishi wenu, tumeendelea kukumbushana changamoto hizo zilizopo, lakini vyema mtambue kama changamoto zilizopo hazikuja tu, zimekuja kwa sababu kulikuwa kuna mafanikio yamefanyika, na kila kufanya mafanikio zinaibuka changamoto. Kwa hivyo changamoto hizo ni sehemu ya maendeleo yetu katika tasnia hii ya sanaa na michezo. Hatupaswi tukate tamaa kwa kuwa na changamoto nyingi takriban 20 zilizowasilishwa. Jukumu letu tutazichukua changamoto hizi ili tuzibadilishe ziwe sehemu ya maendeleo yetu. Tutafanya hivyo kwa kutekeleza hatua kwa hatua. Zanzibar ni sehemu ya dunia ambayo inashuhudia mabadiliko makubwa ya maendeleo ya sanaa kutokana na wakati huu, na inahitaji matumizi ya sanaa katika jamii kila siku. Tunashuhudia mabadiliko makubwa ya mila na desturi, mambo mbalimbali ya utamaduni kama mavazi, malezi, vyakula tunavyokula, vifaa na nyenzo mbalimbali, lugha na hata kwenye baadhi ya masuala ya imani. Ni wajibu na jukumu letu sote tuvitukuze vyetu, tuvipende vyetu na tuviendelee. Na kwa mara nyingine tena, ningependa sana nitumie nafasi hii niyanukuu maneno na wasia wa marehemu mzee wetu Mzee Abdulrahman Karume pale alipotuambia, tukuza kilicho chako mpaka usahau cha mwenzako.